Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Sasa leo hii upande wa jamhuri umeendelea kuleta mashahidi, ikiwa ni shahidi wa sita leo hii amepanda mahakamani hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha na kueleza yale ambayo anayafahamu ambayo amekuja kuyatolea ushahidi katika mahakama hii. Shahidi wa sita wa jamhuri leo hii anafahamika kwa jina la James Wawenje, meneja wa ulinzi na mshiriki katika vyombo vya ulinzi na usalama kutoka Vodacom PLC makao makuu. James Wawenje alipopanda kizimbani leo hii kutoa ushahidi katika kesi hii ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, alieleza kwamba idara yake anayoifanyia kazi ndio inayohusika na mfumo wa kunakili kumbukumbu za kupiga na kupokea simu na kunakili ujumbe wa simu. James alieleza mahakama kwamba katika majukumu yake wateja wake wakubwa ni jeshi la polisi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU, mahakama na taasisi zingine kama mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, Benki Kuu ya Tanzania BOT, mamlaka ya mapato TRA na tume za ushindani. Tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2021 alieleza mahakama kwamba alipokea barua kutoka kwa kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Arusha akimtaka kuprinti kwenye mfumo wao message na mawasiliano Lengai Ole Sabaya kwa namba yake ya 0758 70 71 71 na ya Enoki Togolani ya 0757 97 86 86. Baada ya kupokea barua hiyo alifanyia kazi na shahidi huyo alitoa barua hiyo aliyotumiwa na TAKUKURU na kuiomba kuikabidhi mahakama kama kielelezo katika kesi hiyo, ambapo wakili wa utetezi wa shahidi wa tano na wa saba katika kesi hiyo Edmund Ngemela aliweka pingamizi, ambapo baada ya mvutano mkubwa kati ya wakili huyo na upande wa jamhuri, mahakama iliridhia kupokea kielelezo hicho na kuwa kielelezo namba 3 katika kesi hiyo. Katika kielelezo namba 3 ambacho mahakama leo hii imepokea baada ya mapingamizi ya upande wa utetezi kupigwa chini, cha kwanza ni mawasiliano ya Lengai Ole Sabaya, lakini cha pili ni mawasiliano ya Enoch Togolani katika namba pia ambayo nimekwisha kuieleza, lakini pia na barua ya kutoka kwa kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Arusha ikiwa inaomba taarifa hizo kutoka kwa Vodacom. Katika maelezo ya shahidi huyo James mahakamani akiongozwa na wakili Mtenga alieleza muda na sehemu ambapo mfumo wa simu aliokuwa akiusimamia ulionyesha maeneo na wakati ambapo Sabaya na Enoch Togolani walikuwepo siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. James alieleza mahakama katika mfumo aliokuwa akiusimamia saa 6 na dakika 53 simu ilimuonyesha Lengai Ole Sabaya alikuwa Kikatiti Arusha, wakati saa 6 na dakika 54 na sekunde 24 mfumo ulionyesha alikuwa Nanganyuki Arusha, lakini pia saa 7 na nusu mfumo ulionyesha alikuwa Usa River Arusha, na saa 8 dakika 16 na sekunde 3 mfumo ulionyesha alikuwa Technical Arusha, na saa 8 dakika 26 na sekunde 36 mfumo pia ulimuonyesha alikuwa makao mapya Arusha, wakati saa 8 dakika 44 na sekunde 4 mfumo ulimuonyesha alikuwa Mbauda Arusha, na saa 9 dakika 18 na sekunde 26 mfumo ulimuonyesha alikuwa Matejo Arusha, na saa 9 dakika 24 na sekunde 43 alionekana katika mfumo akiwa JR Arusha, wakati saa 9 na dakika 36 na sekunde 53 mfumo wa simu pia ulimuonyesha alikuwa Sombetini Arusha, wakati saa 9 na dakika 52 na sekunde 30 mfumo ulimuonyesha alikuwa Tanapa Arusha, na saa 11 dakika 7 na sekunde 17 mfumo pia ulimuonyesha alikuwa Mbauda, wakati saa 12 na dakika 16 na sekunde 6 mfumo ulimuonyesha akiwa katika hoteli ambapo alieleza katika masaa tofauti tofauti yaliyofuata hadi kesho yake kuna hoteli tatu ambazo mfumo ulimuonyesha Lengai Ole Sabaya alikuwepo. Ukawa ndo mwisho wa shahidi James Wawenje kutoa ushahidi wake hapa na kwa kiasi kikubwa ameeleza namna ambavyo mfumo ulimtambua Lengai Ole Sabaya siku ya tukio ambayo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kupitia mawasiliano yake ni sehemu zipi ambazo alikuwepo. Upande wa utetezi, kutokana na muda, ukaomba upangiwe tarehe nyingine kwa ajili ya kuja kuuliza maswali ya utetezi baada ya hatua hii ya muhimu ya chief examination ambayo shahidi huyu James Wawenje alieleza hayo, na kupitia kwa hakimu Patricia Kisinda akaahirisha shauri hili hadi siku ya kesho ambayo
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.